Ninapenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza wote, jipigeni makofi. Safi sana. Mnapiga makofi kwa sababu tumekutana hapa kwa muda wa siku 5, tumekaa na hatimaye tumecheza, tumetoka salama. Hiyo tunamshukuru Mungu na tunakwenda. Kwa hiyo sitaki kusema mengi, nataka niseme tunawapongeza sana kwa michezo mliocheza, nawapongezeni nyinyi wanafunzi wana michezo, nawapongeza walimu. Kwa kweli ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Nawapongeza maafisa elimu wote, ninawapongeza maafisa michezo wote, maafisa utamaduni, makocha na waamuzi wote. Tumekwenda vizuri, na nachukua nafasi hii kuwashukuru wakurugenzi wote kutuwezesha kufika hapa. Lakini nashukuru vile vile Wizara ya Habari ambayo ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kutukubalia ombi letu kufanya mashindano haya ndani ya uwanja huu. Tunasema asante sana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini tunawashukuru sana Temeke. Temeke tunawashukuru kwa sababu wamekubali tufanyie kwao Temeke na wametupa ulinzi wa kutosha tukiwa salama salmini. Asanteni sana Temeke. Na pongezi na salamu za pekee tunawashukuru sana kamanda wa kambi ya Jitegemee pale Mgulani. Watoto wetu wako salama na wamekaa muda wote wakiwa na amani njema. Michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni urafiki na michezo hujenga afya. Lakini lilo kubwa, michezo ni ajira. Vipaji tumeviona. Kwa hiyo nichukue wito huu kuwaomba vyama mbalimbali vya michezo vije vimeangalia haya mashindano na wamepata wachezaji. Tunawashukuru sana na waamuzi tunawapongeza sana. Sasa ninaomba niwakumbushe mashindano haya tuliyafungua kwa shule za msingi na sekondari kwa pamoja. Wakati anafungua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Temeke kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mambo kadhaa aliyaagiza. Ninaomba sana maafisa elimu mambo yale mkayatekeleze. Mojawapo alisema kwa namna yoyote kila mmoja ahakikishe watoto ninyi mnacheza michezo hii kila siku, kwa sababu michezo hujenga afya na michezo ni ajira. Si kila mtoto atafaulu physics, si kila mtoto atafaulu English, lakini mwingine atafaulu katika michezo. Kwa hiyo nendeni mkaendeleze michezo. Lakini la pili, viwanja tulivyonavyo tuvilinde. Tuvilinde viwanja tulivyonavyo na tuache kuplani viwanja hivyo kujenga majengo. Watoto hawa wacheze. Kwa hiyo haya yasisitiza na mimi nitasimamia kwa nguvu zote, kwa sababu ni maelekezo ya wakubwa. Ndugu wana michezo, dhamira yetu ya mashindano haya ni kupata timu ya mkoa ambayo itakwenda kushiriki katika mashindano ya kitaifa UMITASHUMTA. Tutakwenda Tabora mwaka huu. Nina imani kubwa kwa ninyi mliokuja hapa, hakuna mamluki. Ni kweli uongo? Hakuna mamluki eh? Kwa hiyo aliyefungwa amefungwa kwa sawa sawa, na aliyeshinda ameshinda kwa utaalamu wake. Hongereni sana. Kwa hiyo baada ya hapa watoto wote mmeshinda, isipokuwa wale watakaotuwakilisha wakipata nafasi ya kuwakilisha mkoa. Sisi wote tuwaombee dua watoto wanaokwenda Tabora kwa ajili ya kwenda kupeleka timu ya mkoa. Na leo hii ambao utakuwa umechaguliwa kuunda timu ya mkoa, tunakupa kiapo, tunakupa mkataba, mkarudi na vikombe. Na mtakayebaki hapa basi mtuombee dua, turudi na vikombe na tukiwa wazima, sio hata mmoja wa kuumia. Lakini jingine, mwisho wa mashindano haya mwaka huu leo, ninawaagiza maafisa elimu wa mikoa, iwe maafisa elimu wa wilaya, iwe mwanzo wa kucheza kwa ajili ya mashindano ya mwakani. Tusiende tukakaa, kanunueni vifaa vya michezo, watoto hao wawe wanacheza kila siku, na itajenga umahiri zaidi katika michezo. Haya ni muhimu sana. Lakini la pili, watoto hawa wataondoka leo hapa, turudi nyumbani. Maafisa elimu wote, hakikisheni kila mtoto anafika nyumbani kwake mapema, akabidhiwe kwa mzazi wake akiwa salama. Na hilo ni la muhimu sana, kwa sababu tunawashukuru wazazi, tunashukuru shule zote ambazo zimetusapoti na kutuletea watoto hawa. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi kuruhusu watoto wacheze, tunazishukuru shule za serikali na shule zisizo za serikali kwa kuruhusu watoto wao kucheza michezo hii, na wameelewa kwamba michezo ni furaha, michezo ni amani. Lakini kwa shukrani za pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kwa kweli tunamshukuru kwa kutupa fedha na kuendesha michezo hii, lakini tunamshukuru kwa kusapoti michezo mbalimbali na hatimaye wataalamu wao watapatikana wa michezo hapa, yeye anasapoti. Tunasema mama uliko, asante sana na Mungu akubariki. Tumpe pongezi na tumwombee dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi wote rais. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, na muda umekwenda na wenzetu wanatusubiri wafanyie mazoezi hapo, ninapenda nimalizie kwa kuwashukuru tena na kuwaeleza kwamba kwa kweli ninyi wote leo ni washindi na mtapata hapo vikombe. Atakayepata vikombe vingi tutampongeza zaidi, na mwingine ambaye hakupata leo, kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini wote mmeshindana na wote mmeshinda, yupo aliyeshinda zaidi.